Na wakumbusha tena, wapo watu waliopiga picha hatari zilizotikisa dunia. Wapo waliobarikiwa kuchukua matukio ya kuvutia kwenye kanda mbalimbali, picha hizo zikauzwa kwa pesa kubwa sana. Ila nimeshindwa kufafanua vyema kuhusu picha hii. Natamani kusema inavutia, ila nikikumbuka matokeo matusi yantoka. Picha inayofuta dhambi zote za wapenda mpira mahususi kutoka Jangwani. Ina utamu wa ndani, sahau vifinyio, misamba ya kumwagilia moyo. Inakupeleka paradiso ukitazama, inakukumbusha matukio kiamwe na kuzawadia tabasamu. Ikikolea ngenye zinakata. Hauchukui sheria mkononi ukizingatia idadi ya waliomzunguka. Niulize Kanyasi, hapo alipita vipi? Maswali haya sintaweza kuyajibu, bali nitakuonyesha hii tu, kisha nitanyamaza kimya.
Pacome, shambulio la Young Africans, anaekewa Clement Francis.
Mateso, ukatili, roho mbaya wamebarikiwa. Hawafurahi tukicheka, wanaumia tukitulia, hamu yao kututesa. Watusumbue wanjani tukiwataka wanawataka, tukiwatamani wanaongezea mkataba. Tukimbile wapi sisi? Au watu watetesi tuwapeleke bodi ya ithibati tuwashtaki kwa kutuambia tulimtaka Pacome? Yupo na ataendelea kuwepo. Manyanyaso ya bei nafuu yataendelea kuratibiwa na miguu yake isiyokuwa na soni. Wao wanamuita MVP, mtaani tunamuita profesa. Amezoa, ameweka wa. Sijaandika haya kwa kupenda, ni meseji ya msemaji wao kuwakilisha malalamiko yao. Pacome yupo mpaka 2027, mapicha ya kutisha yataendelea kupigwa sana.